Napenda nitoe taarifa fupi kuhusu biashara yetu ya korosho ya msimu huu wa 24/25. Chama Kikuu cha Ushirika Masasi Mtwara MAMCU Limited kimefanya jumla ya minada 6, lakini mpaka kufikia tarehe hii ya leo tumefanikiwa kukamilisha malipo kwa jumla ya minada 5. Na kwa minada hiyo 5 tumefanikiwa kuuza jumla ya tani 88,659,955 zikiwa na thamani ya bilioni 300 milioni 95 329,240. Kwa mnada wa sita ambao umefanyika siku ya Alhamisi, bado tunaendelea kusubiria wanunuzi wakamilishe malipo yao, na pindi yatakapokamilika na sisi tutafanya malipo kwenda kwa wakulima. Lakini kwa minada hii mitano iliyofanyika tayari tumeshafanya malipo kwenda kwa wakulima, isipokuwa tu baadhi ya vyama vichache ambavyo mpaka sasa hivi havijatuletea taarifa za wakulima bado. Sisi kama chama kikuu tunapitia changamoto mbalimbali kupitia swala zima la malipo. Na changamoto hizi zinaweza nikasema zinatokana na uelewa mdogo au kutokuelewa. Kwa mfano, unaweza ukasikia huko nje kelele kwamba labda hatujalipwa, hatujalipwa. Lakini wakifika hapa tukiwauliza mmeuza mnada wangapi, hawajui. Sisi tunarudi kwa kiongozi wake wa AMCOS. Rudi kwa kiongozi wa AMCOS, ukimuuliza hapa na mkulima fulani unamfahamu, anasema namfahamu. Korosho zake zimeingia mnada wangapi? Anakuambia huyo korosho zake bado hazijasafiri, ama zimeingia kwenye mnada wa 6, zimeingia kwenye mnada wa 5. Unakuta huo mnada bado hatujaanza kufanya malipo kwenda kwa wakulima. Kwa hiyo wakulima wengi wanachoelewa ni kwamba, kwa mfano, amepima leo korosho zake kwenye ghala la chama cha msingi, baada ya siku 3 mnada ukifanyika, yeye anaashumu kwamba ameuza. Kwa hiyo akiona wakulima wenzie wanalipwa, yeye anaanza kuraise kwamba sijalipwa, nilipeleka korosho zangu tarehe fulani, bila kujua kwamba kupeleka korosho kwenye AMCOS ni jambo moja, lakini kuingia kwenye mnada ni jambo lingine, kwa sababu msimu huu tumepata changamoto ya usafirishaji. Unakuta mzigo unapokelewa kwenye AMCOS wiki 2 nyuma, lakini haujaweza kusafiri kwenda kwenye maghala makuu. Na hiyo sasa inapelekea mkulima huyo kujua kwamba ameuza, lakini unapokuja kufuatilia taarifa zake unakuta kwenye mnada hajaingia. Na hii imetukuta mara nyingi. Saa nyingine waheshimiwa wananipigia simu, wabunge, lakini madiwani na wakulima wangu hapa hawajalipwa. Ukichukua hao wakulima unakuta wote hata hawajaingia kwenye huo mnada ambao tunalipa, wako kwenye mnada wa mbele. Kwa hiyo tunawaomba sasa mtusaidie kuwapa elimu. Kupima kwenye ghala la chama cha msingi sio kuuza. Unaweza ukapima leo ukakaa wiki 2, kwa sababu kwenye mfumo wa kwenye maghala yale ya vyama vya msingi wanatumia ule mfumo wa FIFO, first in first out. Kwa hiyo gari linapoenda kuchukua tani 30 hazitoki zile zilizoingia jana, wakati kuna zile za wiki 2 nyuma zilikuwa ghalani. Ndio huo mfumo ambao unatumika. Kwa hiyo wengi ni kuto kuelewa, lakini wakifika kwenye ofisi zetu tunawaelekeza. Na sisi kama chama kikuu tuna ofisi zetu kila wilaya. Kwa mfano Nanyumbu tuna ofisi zetu ziko pale ofisi ya halmashauri ya Nanyumbu. Kwa upande wa Masasi tuna ofisi zetu, ofisi ya MAMCU Masasi. Kwa upande wa Nanyamba tuko kwenye ofisi za halmashauri Nanyamba, na kwa upande wa Mtwara tuko hapa Mtwara. Kwa hiyo mkulima yeyote mwenye changamoto afike eneo la karibu kati ya hayo ambayo nimeyataja, ili aweze sasa kupata ufafanuzi wa changamoto ambayo anapitia. Sababu muda mwingine unaweza ukakuta mtu anasema ana changamoto, lakini akija hapa kwenye ofisi zetu anapata ufumbuzi na anatoka ameelewa.
Chama kilipitia changamoto ya rejection ambayo ilisababishwa na sababu mbalimbali, lakini zikitokana na huko kwenye AMCOS zetu ambazo sisi tunazihudumia. Unakuta aidha akaunti ya mkulima imeandikwa kwa kukosewa, labda namba moja imekosekana au jina limekosewa, au unakuta akaunti hiyo ya mkulima imelala. Hii inapelekea pesa kuto kuingia kwenye hiyo akaunti husika. Kwa hiyo ili tujue sasa mkulima hajapata pesa yake, inabidi sasa mkulima huyo aje atoe taarifa. Lakini baadaye tulivyoona wimbi hilo limekuwa likiongezeka la watu kuja kutoa taarifa, tuliongea na watu wa mabenki ili watupatie statement ya rejection ambazo zile pesa zimeshindwa kwenda kwa wakulima. Kwa asilimia kubwa sisi chama kikuu tumezifanyia kazi, naweza nikasema tuko 80% rejection zote zimelipwa kwa wakulima. Zilizobaki ni chache ambazo tunaendelea na utambuzi wao, na pindi tukizitambua tunazirudisha kwa makatibu watupatie taarifa sahihi za wakulima ili tuweze kuwaingizia pesa zao. Lakini sisi kama chama kikuu cha ushirika MAMCU, hakuna warehouse ambayo itasemwa iliingia mnadani, let's say mnada wa kwanza ama mnada wa pili ama mnada wa tatu ama mnada wa nne au wa tano, tukawa bado hatujaifanyia malipo kwenda kwa wakulima. Changamoto ipo kwa mtu mmoja mmoja ambaye taarifa zake za akaunti zilikuwa na makosa mbalimbali. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo nilipenda kushare. Lakini mwisho kabisa nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kusimamia vizuri hasa katika swala zima la upatikanaji wa pembejeo. Ametupatia pembejeo sisi wakulima wa korosho bure, na tunaona mafanikio yaliyojitokeza. Kwa msimu huu wa korosho, uzalishaji tulioupata haijawahi kutokea hata mwaka mmoja, naweza kusema hivi, kwa sababu kwa uzoefu nilionao wa kuwepo katika ofisi za MAMCU toka mwaka 2008 hatujawahi kupata uzalishaji wa tani 100,000. Lakini hata kwa document nilizokutana nazo ofisini za miaka ya nyuma kuanzia 2008 kurudi nyuma, hatukuwahi kuwa na uzalishaji hata kufikia tani 50,000. Kwa hiyo uzalishaji ulianza kuongezeka kidogo kidogo kuanzia 2008 mpaka leo. Lakini kwa uzalishaji wa mwaka huu umevunja rekodi ya miaka yote, naweza kusema, ya uzalishaji wa zao hili la korosho. Lakini vile vile kwa juhudi kubwa zinazofanywa na serikali yetu tumeweza kupata bei nzuri ukilinganisha na miaka mingi iliyopita. Kwa sababu kwa uwepo wangu katika chama kikuu, bei ya juu iliwahi kutokea msimu 2016-17 na ilikuwa ni shilingi 4,050. Lakini kwa msimu huu tumeshuhudia bei zimekuwa kubwa ukilinganisha na miaka yote. Kwa sisi chama kikuu cha ushirika MAMCU, kwa msimu huu bei ya juu imekuwa ni shilingi 4,195, kitu ambacho pia hakijawahi kutokea. Lakini vile vile tumezoea kuona uzalishaji unapoongezeka basi na bei zinashuka. Lakini kwa msimu huu imekuwa ni tofauti. Uzalishaji umeongezeka na bei zimeongezeka. Kwa hiyo umekuwa ni mwaka wa rehema kwetu. Kwa hiyo pia tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema hii ambayo ametupatia, lakini shukrani za pekee kwa serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.